Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zari pamoja na timu Hamisa Mobetto. Timu Hamisa bana wameweza kuwachokoza timu Zari baada ya kusema kutoa kauli ambayo kiupande wa timu Zari imekuwa ni chukizo na ambayo inamlenga mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, anamzungumzia NILLAN. Kama wao ambavyo huwa wanasema kwamba mtoto wa Hamisa si mtoto wa Diamond, basi pia timu Hamisa wanasema kwamba mtoto yule ambaye ni NILLAN, mtoto wa Zari pamoja na Diamond, si wa Diamond ila ni mtoto wa Ivan marehemu. Kwa hiyo hivyo vitu kikweli, upande wa timu Zari huwa wanaumia kwelikweli, lakini wasiumie kwa sababu wao pia mtoto huyu ambaye ni Dylan, utasikia mara leo ipo mtoto ni mtoto wa Jaguar, kesho utasema ni mtoto wa Billnass, kesho kutwa utasema mtoto wa nani, hivyo kwa sababu wao pia wameshaamua kuwa wanamcheka Hamisa kwa njia hiyo, na wanaamini kabisa ni mtoto si wa Diamond, kwa sababu ukiangalia yale malezi ambayo wanakuwa wanapatiwa akina NJ, Tiffah na NILLAN ni tofauti kabisa na malezi ambayo anakuwa anapata D Dylan. Kwa hiyo maana yake unaona kwa upande huo wanaweza kuwa wanamuini Hamisa Mobetto na Hamisa atakuwa anaumia kweli kweli akiwa anasikia vitu kama hivyo. Sasa kuna ile ilikuwa ni video ambayo Taraji alikuwa akizungumza na hawa watoto Tiffah pamoja na NILLAN juzi kati hivi walikuwa wanazungumza, wakawa wanaenjoy wanacheka, lakini sasa timu Hamisa wao walichokifanya, walikuja kusema kwamba Taraji, mama chakula alikuwa anaongea na Tiffah pamoja na mtoto wa Ivan NILLAN FaceTime kwa Kikristo. Shogangu Esma mwenye darasa la saba yake alikuwa haelewi chochote ambacho kinazungumziwa. Yaani kazi yake ilikuwa ni kutoa tu vimacho. Maana yake hicho kitendo cha kutaja kwamba alikuwa anazungumza Taraji alikuwa anazungumza na Tiffah pamoja na mtoto wa Ivan ambaye ni NILLAN, hicho ndo kimewakera timu Zari sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umwite mtoto wa watu ambaye ni NILLAN eti ni mtoto wa Ivan, wakati unajua kabisa mtoto ni wa Diamond? Kitu ambacho wao wamechukizwa, wakaja sema kwamba serious timu Pugi wanatia huruma sana. Kiufupi wanatia huruma sana. Instead of worrying about Billnass Junior wako busy na NILLAN. iPhone imewauma sana, ndio maana wanaumia. Baada ya iPhone kupelekewa NILLAN wameumia kweli kweli. Badala washughulike na Billnass Junior, maanake D Dylan, wako busy kumzungumzia NILLAN, kitu ambacho sio kizuri. Mtateseka sana miaka yenu yote ya maisha, wajinga wakubwa. NILLAN ni mtoto halali wa Diamond, tena ni biological dad kabisa. Diamond anatambua kwamba yeye ni baba mzazi wa yule mtoto, na hata mkisema vipi haitaweza kubadilika. Nasema maoni yao hajawahi kutushangaza sisi wala hajawahi kushangaza mtu yeyote. Kitu kizuri, NILLAN pamoja na Tiffah wanaenjoy maisha na upendo wa baba yao, hicho tu ndo tunajua, lakini wao mtoto wao hajawahi kupata bahati ya kukutana na Diamond na kuenjoy kama wanavyoenjoy kina Tiffah pamoja na NILLAN. Wanasema kwamba yule mtoto ana baba wengi sana, hata mama pia ameshachanganyikiwa, hajui baba halali wa mtoto ni nani. Ni bora akae chini akumbuke vizuri, ajaribu kukumbuka kumbukumbu zake zote vizuri, ili aweze kumpatia a real father, yani babake ambaye ni wa ukweli. La sivyo atakuwa anamtesa yule mtoto siku zote, yani sio vizuri kabisa. I'm telling you sure. Huyu mtoto atakuja kujutia baadaye kuzaliwa na huyu mama. Kwa maanake D Dylan atakuja aanze kulia baadaye, aanze kulia kwa nini nilizaliwa na huyu mama. Mama ambaye mama ambaye baba yangu mzazi hajulikani ni nani, kwa sababu story kama hizi atazikuta sana kwamba babake ni Diamond, babake ni Jaguar, babake ni Billnass, babake. Kwa maana yake story kama hizi lazima D Dylan atazikuta na zitamtesa sana. Ndio maana sometimes huwa wanasema kwamba jamii tuwe makini sana na watoto wetu, kwa sababu mambo ya mitandao kama haya, mwisho wa siku mtoto anakuja kuwa mkubwa, anakuwa na skendo za ajabu kwenye yani ameshakuwa mtu mkubwa, leo anataka kugombea urais, ubunge, unini, uongozi wowote kule mbele. Wale wapinzani wake wanaweza kutumia kama nafasi ya kuwa wanamfedhesha kwamba huyu wewe bana babako hajulikani, babako mzazi hajulikani, kwa sababu kuna story hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo manake right, kama mambo ya mitandao singekuwepo basi haya yote tusingekuwa tunajua, lakini this time yanaishi. Stephen Holmes, nikaribia miaka toka 2018 hivi, 17, 18 mpaka leo hii kama miaka mitano sita. Maugomvi kama haya yanaendelea, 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 yapo, yapo, yapo. Kwa hiyo mwisho wa siku Mpaka mtoto anakuja kuwa mtu mkubwa, anajielewa, anaanza kutumia simu kama kawaida kama mtu mzima, anakutana na story kama hizi, anaingia Instagram anakutana na story kama hizi. Mwisho wa siku mtoto zinakuwa zinamkata kwa kweli. Wasi kwamba we are now used to those failures. NILLAN baby, huyu mtoto wa Diamond Platnumz, na sisi tutaendelea kukulinda wewe. Kwanza ndo chaguo la baba, wewe ndo chaguo la baba. Mimi nasema ukweli, wewe ndo chaguo la baba. Diamond Platnumz anakupenda sana, wala usijisikie vibaya, sisi tupo nyuma yako. Hao ni haters ambao wanakuchukia. Wasema kwani Dylan wa Billnass alitakiwa ku FaceTime na Taraji? Mbona wanakuwa na wivu jamani, wanateseka sana watu, wanaumia, wanamwonea wivu mpaka NILLAN. I say watateseka sana, watakufa na pressure bure. Wasema what are they saying? Wanasema nini kwani mimi sijaelewa. Wasema wataendelea kuteseka milele bana, Mungu anawalipa kupitia huyo mtoto asiyekuwa na hatia. Wasema they will be fine, we are not responsible for their rejection. They should rather ask Hamisa why after knowing Diamond the longest she ended up being rejected together with her bastard, cause that is where the frustration is. Wanaumia sana, lakini ukweli ni kwamba Diamond hana time na huyo mtoto tena. Wanasema seriously, you can't brag to know Diamond for the longest period than all his exes, then end up getting rejected like that together with your kid. Yani anaona ni aibu kubwa sana. Mimi hata kama ningekuwa nimezaa na Diamond alafu kanikataa kiasi hicho, mimi siwezi kujipendekeza zaidi, siwezi kujipendekeza zaidi. Lakini Diamond pia alikuja akamposti mtoto na kusema kwamba big man, akamwita ni big man sasa hivi Dylan, kwamba huyu ndo kijana mkubwa, ndo kijana mkubwa wa Diamond Platnumz wa Nasibu Abdul Juma Isaac. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni fire. Sio shida zao, wanakwambia Team Zari, wao wanaenjoy tu maisha. Hamisa akiwa anaumia kwa kule ndo ni furaha kwetu, ni furaha tele. Maana mapenzi soma kasiriko. Mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Usisahau kugusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea maki kengele unagusa mara moja, maana yake mnakuwa turn on notification. Kila tunakupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa hizi ambazo sisi ni wajibu wetu wana Together Online kukusogezea ewe mwanafamilia wa Together. Kwa hiyo usisahau kabisa kusubscribe na kuomba usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo ja akibless.